Asante sana, karibu mtazamaji na msikilizaji wangu wa kipindi cha Ukweli Utakuweka Huru. Tumepatana tena na nashukuru Mungu kwa sababu ya wewe, wewe ndiye unafanya. Tunakuja hapa kila wiki, tunakuja katika hii kipindi kwa sababu tunataka sisi tukisaidika pia wewe usaidike. Tulisema tusikuwe tunasoma maandiko ni kama tu kusoma, ni kama zile hekaya za Abunuwasi, ni kama riwaya, ni kama kitabu kingine tu chochote cha kawaida. Tunasoma Biblia na tunajaribu kuielewa. Tunakuanga na yeye Askofu Joseph Wainaina ambaye anatusaidianga kuingia katika maandiko kiundani sana. Karibu sana, na unaweza chukua hii fursa ushare hii video, ulike, ucomment na julisha mwenzako, julisha rafiki yako, waambie kipindi inaendelea. Tulisema mahali itakapoanzia ni kuanzia na kuanzia na kuenda, na sasa bado tunaendelea. Wewe unaendelea kucomment bado lazima kitu inaitwa kurecognize hapa hapa tu ukiacha comment yako hapa. Askofu, Bwana asifiwe.
Yes sir. Amen, amen.
Karibu sana katika Salvation Springs TV.
Asante.
Kipindi ni Ukweli Utakuweka Huru.
Yes.
Sijui vipi, uko salama?
Niko salama, mimi Mungu amenilinda.
Aha.
Kwetu ni kuzuri, hata kanisani kule ni kuzuri.
Mhm. Mhm.
Nimetumwa nikusalimia na watu wa kanisa.
Mhm.
Amependa show hiyo unaweka na wanasema you make it more lively.
Mhm. Mhm.
Kuna vitu wanasoma, kuna vitu wanaelewa.
Mhm.
Nimeona comments ziko nyingi sana, nimeona watu wanapenda kweli, wanapenda.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Yes.
Karibu sana. Asante sana kwa sababu ya kuchukua muda wako pia nawe.
Aha.
Si jambo la, hatuichukulii kama ni jambo la kawaida.
Aha.
Kuchukua muda wako unakuja hapa, unajaribu kusaidia watu wengi, karibu kufikia watu wengi sana kuingia katika maandiko.
Aha. Mm. Mhm.
Kwa hivyo mimi naitwa Capital J, bado sijabadilisha jina, nitabadilisha kweli, sibadilishi.
Yes. Mhm.
Asante sana. Salimia mtazamaji na msikilizaji wetu, umkaribishe katika kipindi siku ya leo.
Yes. Yes. Msikilizaji na mtazamaji wa runinga ya Salvation Springs Media, karibu sana. Ni mimi wako Bishop Wainaina. Tumekuwa hapa sasa, tumezungumza mengi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya comment hizo mnaachilia, kwa sababu ya mambo hayo mnauliza. Nimependa kwa sababu tungekuwa peke yetu kipindi hakingekuwa kitamu. Pia kuna runinga nyingi, kuna platform nyingi, kuna TV za all over now. So hata being privileged like mnakaa hapo kusikiliza our content na kutazama, moyo wangu unafurahi sana. Mungu awabariki na wema wa Mungu watoshe. Karibuni kwa kipindi cha siku ya leo. Mada ni yale yale, ni nini tulifanya, kwa nini Mungu ametuacha, mbona Mungu hatujibu tena, ni wapi tulipopotokwa, na wema wa Mungu ukutoshe. Karibu sana.
Asante sana. Leo kabla hata sijakuuliza mahali tutaanzia ama mahali tutaingilia katika kipindi siku ya leo, kuna swali limekuwa likiulizwa na watu wengi sana, na pia mimi katika moyo wangu nilikuwa najiuliza, kwa sababu katika kipindi kilichopita, wiki iliyopita, kuna mahali tulikuwa tunasoma Biblia na nikasikia Biblia inasema kitu kuhusu ati wakati unachinja ng'ombe ni kama unamuua binadamu, unamuua mtu. Nikasikia maandiko fulani, maandiko tulikuwa tunasoma, wewe mtazamaji uliokuwa mahali hapa katika hiki kipindi, kuna maandiko najua hata wewe unajiuliza. Watu wengi sana wakauliza hiyo maswali wakasema, na mimi nasema kwa sababu niko hapa niwaulizie.
Yes.
Wenye hawawezi wakafika wakauliza hiyo swali. Tungependa kuelewa vizuri, tushindwe mbona ni nini inajaribu hapa kusema, na ndio maana tuko hapa tuelewe zile mambo hatuelewi, tusikuwe kama tunasoma ni kama kitabu ya historia.
Yes.
Hapa inasema ati ng'ombe kuua mtu nini, inajaribu kusema nini hapo?
Kidogo nitajibu kwa ufupi sana kwa sababu ya muda wetu ulio mfupi, na producer wetu anakipishana sana na sisi. Najua nilisikia tunapitisha dakika 3, 4, 5, haitakikani hivyo. Na ni vizuri kutii, kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu.
Kabisa.
Nazungumzia kutoa dhabihu ama kutoa sacrifice ili umfurahishe Mungu wa Israeli. Lakini unaitoa katika njia na hali isiyostahili. Yaani unaitoa wakati moyo wako haujanyenyekea.
Tulisoma tu hapo ndio tufike hapo kwa mtu achinjaye ng'ombe ni kama mtu auaye mwanadamu, na mtu achinjaye kondoo ni kama mtu avunjaye mbwa kwa shingo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu kumtolea Mungu na roho ile Mungu anataka, yani roho iliyo nyenyekevu, moyo ulio mnyenyekevu na a contrite spirit and a humble person.
Mhm. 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 Mhm.
Yule mtu anaweza kubalika na Mungu.
Mhm.
So wakati huu unasikia ni kama mwenye anatoa ng'ombe ni kama kuchinja mwanadamu, ni kwa sababu ya uovu alio nao ndani yake.
Mhm. Mtu. Mhm. Mhm.
Mungu anapomwangalia, yani ndio ikuje ifanane na kuchinja mwanadamu, ni kwa sababu Mungu, nilikuambia katika kipindi kile, hajawahi tolewa kafara ya mwanadamu, wala hatawahi tolewa na hawezi kula.
Mhm. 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 Mhm.
Wale watu wanaabudu shetani ndio tunasikianga alitolewa sacrifice, mimi sijui, lakini nasema vile tunasikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wakati umemwasi Mungu katika moyo wako, wakati umejawa na unajisi, the Bible says maombi ya mtu aliyemtenda dhambi ni machukizo sana mbele zake Mungu, na kafara yake na sacrifice yake mtu aliye muovu ni kama kafara mbele zake Mungu.
Mhm. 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 Mhm.
Katika kitabu cha Ecclesiastes, ama niseme Mhubiri kwa Kiswahili, 5 na mstari wa kwanza, kuna kitu Biblia inasema.
Mhm. Mhubiri, eh. Mhm. Mhm.
Inasema jitunze mguu wako uendapo katika nyumba ya Mungu.
Mhm.
Manake ni heri kwenda pale kusikiliza kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
Mhm.
Imeita kafara ya wapumbavu ambao hawajui kwamba wanatenda mabaya.
Mhm. Mhm.
Kafara ya wapumbavu.
Mhm. Mhm.
Na hizi ndizo tuko nazo nyingi sana. Kwa sababu hatujitunzi kujitunza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunaingia katika nyumba la Mungu tukiwa wachafu, tukiwa najisi, bora tu tumebeba dhabihu zetu.
Mhm. Mhm.
Ndipo sasa Mungu hapendezwi tena, hapendekezwi tena na dhabihu, ingawaje ni kubwa kuliko ng'ombe, ingawaje ni kubwa kama ng'ombe, anaiona ni kama kuvunja, ni kama kuchinja mtu.
Mhm. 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 Mhm.
Naye yule mtu anayetoa dhabihu lake la kondoo anakaa ni kama mtu avunjaye kichwa cha mbwa.
Mhm. Mm.
Naye yule anayeleta cereal offering ni kama yule mtu anatoa damu ya nguruwe.
Mhm. Mhm.
Na ukiangalia nguruwe ni mnyama mmoja mwenye hata Biblia inataja kwa jina.
Mhm. Mhm.
Nguruwe ametajwa kwa jina, sungura ametajwa kwa jina, camel, ngamia ametajwa kwa jina, among other animals.
Mhm. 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 Mhm.
Wale wamekuwa wakileta tashwishi.
Mhm.
Yani Mungu amechoka na hizo kafara tunamfanyia.
Mhm.
Mungu amechoka na hizo dhabihu tunazitoa katika unajisi wetu.
Mhm.
Anapoziangalia zinakuwa ni kama kafara. Ningependa Capital J, ningependa turudi pale usome mstari huo wa 3 wa Isaiah 66 mstari wa 3, usome sasa, unisomee mpaka mstari wa 5.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Isaya 66 kuanzia mstari wa 3 inasema, yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwanakondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu.
66, yes. Yes. Aha. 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 Aha.
Naam, wamezichagua njia zao wenyewe, na nafsi zao zafurahia machukizo yao.
Aha. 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 Yes.
Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao, kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyoyafurahia.
Aha. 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 Yani Mungu alipoita hawakuitika, na aliposema hawakusikiliza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua ni kwa nini hawakusikiliza?
Mhm. Mhm.
Walikuwa busy kutafuta zile kafara.
Mhm.
Manake unajua nasema Mungu anapenda utiifu kuliko dhabihu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mungu alipoita, when God called for an assembly, these people could have assembled themselves before the Lord.
Mhm. Mhm.
He could have given them directions ya kufuata.
Mhm.
Wakati Israeli wamefika jangwani, wameambiwa na Musa, Mungu ameambia Musa, waambie wajitakaze, manake nitaongea nao.
Mm. Mhm.
Manake wameuliza Musa maswali mengi, unajifanya wewe unajua tu, unajifanya wewe ni mtakatifu, Mungu ananena nawe pekee, mbona hajanena nasi?
Mhm. Mhm.
Si alituokoa sisi zote kutoka katika nchi ya Misri? Ni kwa nini unajifanya mtakatifu kuliko sisi?
Mhm. Mhm.
Naye Mungu amekasirika sasa, wakati wa kukwazika kwake, wakati wa ghadhabu zake, anaambia Musa, nenda uambie nao pia wajitayarishe na watakuja, waambie wajitayarishe na watakuja, nami nitanena nao.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini wakati wanakuja kukaribia mbele zake Bwana, Mungu anaghadhabika.
Mhm.
Na ghadhabu ya Mungu, nimekuambia, Mungu anapoghadhabika anajutia, chenye kitafuatilia hapo ni kuangamia tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati Mungu amejutia, Mungu amekasirika, mlima ukaanza kutetemeka, miti ikang'oka, mawe yakateremka.
Mhm. Mhm.
Wameona sasa ni kama mwisho wao umefika, kwa sababu Mungu hapendekezwi na dhabihu hizo unapeleka.
Mhm. Mhm.
Mungu anapendekezwa na moyo wako wa utakatifu, moyo ulionyenyekea, moyo wenye kiasi.
Mhm. Mhm.
Hebu angalia vile neno hili linasema vizuri.
Mhm.
Manake hawa watu hawakunifuata mimi, bali walifuata njia zao.
Mhm. Mm.
Wamefuata akili zao, wanafikiria wanaweza fanya hayo yote wanafanya, kisha walete dhabihu mbele zangu, mimi niwakubalie.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Unajua kuna hizi dhabihu zimetolewa sana katika Israeli.
Mhm.
Tunaita dhabihu za dhambi.
Mhm.
Yaani nachukua mke wako nikijua nitaenda kutubu.
Mhm.
Ukiangalia kanisa nyingi za roho, mtu anakuja anasimama hapo nje, unaona amenyenyekea kama mtoto wa ndege, unaona anaomba hapo mpaka analia.
Mhm. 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 Mhm.
Na hiyo kitu analilia, lile jambo analinena, ni lile jambo alitenda makusudi.
Mhm. Mhm.
Na hata akiondoka hapo analia hivyo ili asishikwe na manabii, ili asionekane na manabii, asionekane na mchungaji.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini atokapo hapo anaendelea na kufanya yale mambo katika udhalimu wake, katika uovu wake, bado pia anachangia.
Mhm. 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 Mm.
Nimekwambia hata wengine wanaiba sadaka ili walete kanisani, na nadhani ya kwamba Mungu atamuitika, naye Mungu anasema hivi, nayo mapigo yao nitayachagua.
Mhm. Mhm.
Sasa hawa sitawapiga kwa mapigo yaliyo ya kawaida, nitawachagua.
Mhm.
Hawa wataanguka kwa ukali wa upanga.
Mhm.
Yani Mungu ukisikia anasema watakufa kwa ukali wa upanga, ni kwamba Mungu ametayarisha taifa lingine mahali ili kuja lipigane na Israeli.
Mm. Mm.
Nataka nikuambie hivi na msikilizaji wangu uelewe hivi, hakuna wakati Mungu atakupea a permanent blessing kama hauna a permanent righteousness.
Mhm. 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 Mhm.
Lazima utakaa. Ukisoma katika Leviticus 19 inasema lazima Mungu akanena na Musa na Ibrahim na Musa na Haruni akawaambia, nenda mnene na wana wa Israeli mwambie hivi, lazima mtakuwa watakatifu, manake mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So ukitaka kuretain hizo baraka Mungu amekupea, ukitaka kuretain utajiri wenye Mungu amekupea, retain pia and maintain righteousness.
Mm. Mm.
Ukikaa katika utakatifu, umekaa katika utakatifu, umechukia uovu, umechukia udhalimu, wewe haujaingia katika mambo yaliyo mabaya, makinia yake Mungu yatakuwa kwako mema, na mahusiano yako na Mungu yawe mema, mawazo yake Mungu yatakuwa kwako mema.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kwa sababu Israeli amepotokwa, mawazo yake Mungu na mpango wake na mwelekeo wake kwao pia umepotokwa, pia umeondoka.
Mm. Mhm. Mm.
Mungu anapowatumania hawa watu, aliwatumania ni kana kwamba anataka kuwasaidia, lakini wamefika jangwani, amewaangamiza.
Mm. Mhm. Mm.
Nikisema amewaangamiza wote sitakuwa nimekosea.
Mhm.
Maanake akisema hawa watu wamekaa hapa jangwani, watakaa hapa miaka 40 na watoto hao ndio watakuwa wachungaji.
Mhm. Mm.
Mungu, hiyo sio kitu kilikuwa kwa idea zake Mungu wakati anawatoa Misri.
Mhm.
Na hata ukiulizwa hivi Capital J, ni vipi vyema ni kuwatoa Misri akuje awaangamize jangwani na haja wapeleka Canaan, ama ni kuacha wakae Canaan wakichapwa?
Mm. Mhm.
Wakati unasikia Mungu akiambia wana wa Israeli kwamba amepata nchi aliyoahidia baba zao na anataka kuwapeleka pale, ujue sasa tukienda kuingia Canaan tutachukua upanga za jora na mikuki na mishale na mapanga.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kuna watu tutaua, kuna wengine tutachinja, kuna wengine tutaangamiza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani ili Mungu akupe, ili Mungu akubariki, lazima alilishe mtu mwingine.
Mm. Mhm.
Unaposhindwa kuyashika makinia yake Mungu, unaposhindwa kufuata njia na sheria zake Mungu, Mungu anapoghadhabika na kukasirika na wewe, yenye anakutengenezea ni mahusia ya kukuangamiza.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Wakati unasikia ukali wa upanga ukitajwa, no for surety, kuna mtu anaenda kuangamia ili mtu mwingine asimame.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kuna mtu sasa, wakati unasikia Mungu akisema ameghadhabika na Israeli, he's about to dispossess them.
Ameghadhabika na wao. Mhm.
Ndiposa unaona watu wengi sana wameokoka leo ni ombaomba.
Mhm. Mm.
Unapata watu wengi sana wameokoka leo wanafungiwa nyumba, na badala aende akatafute pesa alipe nyumba, wamezoea kuomba, wanaomba landlord asikuje, wanaomba wakilaani, wanaomba wakifunga, kwa sababu makinia yao ni mabaya, mawazo yao ni mabaya, roho zilizo ndani yao ni mbaya, hawaendi kadri na mapenzi ya Mungu.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mbaya.
Mungu amewatengenezea njia, Mungu amewatengenezea mapigo.
Mhm. Mm.
Soma.
Inasema mstari wa 5, lisikilizeni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake. Ndugu zenu wawachukiao ninyi, waliowatupa kwa ajili ya jina langu, wamesema, na atukuzwe Bwana, tupate kuiona furaha yenu, lakini watatayaharika.
Wale wanaowachukia nyinyi kwa sababu ya jina la Bwana,
Kuogopa jina la Bwana, Mhm.
wanawadharau, yani wameokoka mpaka unaonekana kama wewe ni mpumbavu.
Mhm. Mhm.
Kuna wengine wanajiona ni wema kama mimi nimelea watu wengi sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Wanasema wokovu wangu ni kama wa upumbavu.
Mhm. Mhm.
Watu wengi wanashindwa kukaa na mimi.
Mhm. Mhm.
Hata mke wangu ni neema tu Mungu amempea.
Mhm.
Maanake mimi najua kushika sheria zake Bwana. Na mimi najua kuchunga na kushika sheria zake Bwana ni kuichunga roho yangu, ama the apple of my eye.
Mhm. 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 Mhm.
Ni kwa sababu mimi nimesikia mimi naweza toa hata mwili wangu Wote, hata ukufe hata uchomwe kwa sababu yake Mungu.
Mhm.
Nimekuwa mtu tofauti sana na wengine, sipelekani na watu sana, kwa sababu mimi ukiniambia tuingie hapo tufanye hiki, hata tunaweza fanya kile, mimi ni tofauti sana. Mimi naenda na wachungaji, nimebeba wachungaji na gari nzima, nimejaza kwa gari, na tunaenda tukizungumza mambo ya Biblia sana. Tunafika kwa baa, wanaona kuna chomwa nyama kule ndani, wanashuka wote, wananiambia twende tukule lunch kule, mchungaji tukununulie. Mimi nawasimamisha hapo, wanataka wanashuka wote, najifanya kuna shughuli nafanya kwa gari, wananikujia na waambia mimi nakuja, na wakujia mimi sitaki kuwakwaza, lakini watakaporudi kwa gari lazima nitaongea kuhusu watu wa mataifa, lazima nitaongea kuhusu mipaka. Yani kwa sababu ya hivyo kujaribu kukaa, kwa sababu najaribu kukaa kama vile Mungu apendavyo, nimekuwa mgumu sana kwa wanadamu. Sasa elewa hivi, kuna watu wamependa Mungu, wanadharauliwa kwa sababu ya kumpenda Mungu, wanaonekana kana kwamba ni wapumbavu kwa sababu ya kumpenda Mungu, na wanadharauliwa na watu wengi. Watu wengi wanatengeneza vita juu yao kwa sababu wanataka waangamize watu wamchao Bwana ili wabaki katika mambo yao, kwa sababu kumbuke neno linasema wanapenda kufuata akili zao, wanajaribu kung'ang'ana waondoe wale walio watakatifu ili waishi katika udhalimu wao na katika mambo yao walioelekeza. Maandiko yanasema hivi, usiogope wewe uliye mtakatifu, usiogope wewe uliye mtakatifu, ewe umchae Mungu na kwenda katika njia zake. Manake hao walioshikamana kupigana nawe kinyume nawe kwa sababu unapenda Mungu, the Bible says wao watalipwa katika ghadhabu ya Bwana na wao ndio watakaoaibika. Kama unamcha Mungu, zidi na kumtafuta Mungu. Kama unamuogopa Mungu kwa moyo wako, hivyo unapenda ni sawa. Unajua siku hizi nakwambia tumebadilisha the gospel. Tumebadilisha the gospel. Hata mchungaji anavaa rongi. Hata watoto wetu shuleni wanavaa marongi. Hata youth sahii wanaiba na rongi. Hata kwaya sahii wanaiba na marongi. Yaani tumeondoa utakatifu wa Mungu kwa sababu yote yameisha. Na Mungu anasema vizuri sana, mwanadamu asivae nguo inayoambatana na mwanamke, na mwanamke asivae nguo yoyote inayomfaa mwanaume. Manake afanyie hivi ni machukizo mbele zake Bwana. Neno linasema nini? Wanapenda kufuata akili zao na ujuzi wao. Tumeondoa Mungu katika nyoyo zetu, tumeondoa Mungu katika mawazo yetu. Sijui tunaona Mungu akiwa nini siku hizi, sijui kama Mungu amekuwa doria matoi, sijui tunamuona aje katika akili zetu. Kila mmoja amefuata mawazo yake, lakini walio watakatifu, the Bible says, walio watakatifu wanaodharauliwa kwa sababu ya kumcha Bwana, hao wanaowadharau Mungu atafanya wadharaulike na watakaa chini ya nyayo zenu wakati wa Mungu wa kuinuka. Kabla tuje kwa sababu ya time yetu, hebu nisomee mstari wa 15 na 17 wa Isaiah 66.
Hiyo Isaya bado.
Hiyo Isaya bado.
Mtazamaji, Isaya 66 mstari wa 17, sasa 16, 15, 15 Saa zingine inaendanga inaingia inaingia, unajipata mpaka umekaa hapo mahali imeingilia.
15 hadi 17.
Mstari wa 15 unasema, maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Watakaouawa na Bwana
watakuwa wengi. Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe, nguruwe tena, na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
nguruwe tena, Asema Bwana. Hii nguruwe ni kama anaichukia sana ama ni vipi?
Ni kama hapendi nguruwe, ni kama Mungu hapendi nguruwe. Ni kama
Wanaojificha bustani wanajifanya kana kwamba wanaenda kuomba, wanajifanya kana kwamba wameenda kutafuta utakatifu wake Bwana, lakini nyuma yao, kwa sababu sasa hawaonekani, wanakula nyama ya nguruwe, wanakula panya, wanazifanya mambo zao. Jehova Mungu anakuja na upanga wake, anakuja na moto wake, anakuja na radi, anakuja kutoa malipo. Hawa watu Mungu atawaangamiza. Sio mimi nasema msikilizaji, sio mimi nasema mtazamaji. Mungu ataangamiza hawa watu katika ukali wake na upanga wake wa jora, hata wasamehe kamwe, manake wanayoyafanya ni machukisho mbele zake Mungu. Mungu anajipanga. Hebu ambia your neighbor, God is preparing himself for battle.
Mungu anajipanga kuja kuonana nawe.
Mm.
Wewe kula nguruwe zako, wewe ishi maisha yako ya kinguruwe, ishi hivyo tu, utatenda mambo, fanya usherati wako, vaa manguo za wanaume, vaa za wanawake, fanya zote hizo zinapendeza moyo wako, lakini nikuambie, God is preparing himself for the battle.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Moto unakuja, upanga unakuja.
Mhm.
Heri ningesema mimi, hata ungeniogopa, najua ungenisikiliza, lakini moto unakuja, upanga unakuja.
Mm. Mm.
Jehova Mungu anabishana nawe. Ng'ang'ana na ung'ang'ane sawasawa, ujifunge kama mwanaume, nenda bustani kaombe, panda milimani, ingia kwa mashimo, nenda katafuta uso wa Mungu kana kwamba ni mwanadamu.
Mm. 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 Mm.
Ukila nguruwe zako na ukifanya uovu wako, msherati wewe, mwizi wewe, mdanganyifu wewe, muovu unayewatamani wake za wenyewe, uliyeziacha sheria za Mungu na kuyafuata mambo yako, unafanya kulingana na akili zako, umefuata ujuzi wako, umegairi, umeacha sheria za Mungu, umeacha mapenzi ya Mungu.
Mm.
Jitayarishe kupigana vita.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji wetu. Mahali inaendanga tu inashika, tutapigia post hapo tena. Sijui sasa kama kwa sababu naona masaa pia imeenda, sijui ama kipindi itaendelea ama tutaingia katika topic ingine ama katika mada ingine.
Kipindi kitaendelea. Kitaendelea. Kipindi kitaendelea.
Kipindi itaendelea. Malizana na mtazamaji askofu, kwa sababu masaa na muda wetu umeisha.
Thank you. Ni kama dakika zinapeanwa chache kweli.
Mm.
Lakini mtazamaji na msikilizaji wa runinga ya Salvation Springs Media, Mungu akubariki. Utajua ukweli na ukweli utakuweka huru.
Mm.
Najua mpaka hapo hizo show tatu tumefanya, najua kuna mtu amejua kitu chenye hakuwa akijue.
Mm. Mm. Mhm.
Najua kuna mtu ameelewa kitu chenye hakuwa akielewe.
Mm. Mhm.
Najua tayari kuna mambo umeyashika yenye yameleta ugumu katika maisha yako, lakini umeelewa mambo yenye haugeelewa.
Mhm. Mm.
Mungu akubariki na wema wake ukutoshe.
Mhm.
Nimekuambia naitwa Bishop Wainaina, nahubiri na kanisa linaitwa Salvation Springs, liko pale Komarock. Ukipenda kukuja pale, ukitoka upande wa Donholm huko, kunaitwa nini, Pipeline Embakasi, utakuja Donholm pale 19C. Ukiwa upande wa Nairobi utaenda pale Kencom pale WM ama Shienda Market, uende upande gari inaitwa Mwamba. Ukiwa upande wa Joska Kamulu huko Kangundo, utakuja na Kangundo Road panda City Shuttle, ukuje na Kangundo Road ushukie mahali kunaitwa stage ya miti. Ukiwa umetoka upande wa Dandora panda 18C, shuka stage ya miti ama ushuke stage ya Komarock, stage ya roundabout ya Komarock. Ukiwa umetoka Thika Road unaweza kuja mpaka Allsops, ushuke hapo uingie hizo gari za kukuja Huruma roundabout, ukuje uchukue hiyo 18C ikulete mpaka stage ya miti ama roundabout ya Komarock.
Mhm.
Ukifika hapo piga hii namba ya simu 0712000090 ama upige 0712000090. Nitakukujia, nitatuma mtu akukujie, utafika kanisani. Niko kanisani siku ya Tuesday, siku ya Thursday na siku ya Sunday. Mpaka next time, usiposikia huu ujumbe utasikia moto wa Jehanamu ukiichoma na kuivunja mifupa yako. Mungu akubariki. Shalom, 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 shalom. Bye bye.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji kwa sababu ya kuchukua muda wako kutoka wakati tulipoanza kipindi ya siku ya leo na sasa tumefika tamati. Nashukuru sana wale watu wameendelea kushikilia hii kipindi. Kuna watu wamejitolea sana kueneza huu ujumbe, na mimi nakuomba tu endelea acha tuhubiri huu ujumbe, ambie mwenzako ili hii channel ya Salvation Springs TV iendelee kukua na hii ujumbe ufikie watu wengi. Acha nipitie watu kadhaa, nitaje watu kadhaa wamekuwa wakisupport hii channel sana na wamekuwa mashabiki, wamekuwa wamefuatilia hii kipindi ya Ukweli Utakuweka Huru sana. Mtu anaitwa Gladys Wamoyo, mtu anaitwa Winfred Jane Wamoyo, James Kenyare, Annie Doro, Pastor Muthoni Kawagari Ambitious, George Muridhi, Lea Dongo, Lusishi, mtu anaitwa Priscilla Muthua, Wanyoike Francis, mtu anaitwa Margaret Wairimu na mtu anaitwa Anne Kimani, Koge GK, Anne Ngugi, Eliza Jero. Hao wote na wengine wengi sana nimeona wanaendelea kucomment. Endelea kucomment, like, share, subscribe to the channel Salvation Springs Prophetic, Salvation Springs TV. Sasa mpaka wakati huo mwingine, mimi ninasemanga sipendangi kuongeza sana kwa sababu naweza ongeza ni haribu ama nikitoatoa ni haribu. Tupatane katika wiki ijayo. Kipindi ni Ukweli Utakuweka Huru, nami naitwa Capital J.